Faida Online TV leo tunakusogezea taarifa kutoka mtaa wa Matopeni, kata Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, ambapo wananchi wa kata hiyo wameshiriki katika zoezi la uchimbaji wa msingi wa jengo la zahanati ya kata, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akitoa shilingi milioni 50 kuunga mkono ujenzi huo. Naye mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Kanali Emanuel Mwaigobeko hakuwa nyuma katika hili, amechangia shilingi milioni 10 kupitia mapato ya ndani. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa majina naitwa Zaituni Shilumba, ni mkazi wa mtaa wa Bombaragule. Tumeupokea vizuri kwanza huu mradi kutegemea na shida ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa tuna shida ya zahanati ya kata, tulikuwa tunatibiwa mbali kabisa. Kwa hiyo mimi kama mwananchi nimepokea vizuri kabisa huu mradi. Baada ya kutoka hapa kwenda kujifungulia Likombe, watakuwa wanajifungulia hapa. Baada ya kutoka hapa kwenda kupima kituo cha polisi, watakuwa wanafanyaje? Wanapima hapa watoto wao. Kwa hiyo na wanawake pia ndio maana wamehamasika sana unapowaona hivi kwa ajili ya kufanyaje? Kujikomboa, yani kama tumekombolewa.
Kwa majina naitwa Habibu na Mkoloa, natoka Magomeni A. Kwa kweli kulikuwa na shida kubwa, unachukua hatua nyingi kutoka mtaa wa Magomeni A kwenda Pacha ya Mbaya ambako ni mbali, lakini pia Likombe ni hatua nyingi. Kwa sasa swala lenyewe linakuwa inawezekana kama ni kucheki tu afya, lakini pia wanamama wajawazito ni swala lilikuwa ni swala dogo, lakini lilikuwa wanapata msafara mwingi kwenda Likombe, lakini pia zahanati ya polisi. Kwa hiyo ilikuwa wanapata adha kubwa. Wengine walifikia mpaka kujifungulia majiani.
Naitwa Amina Ahmadi Hamisi, mkazi wa Magomeni A. Natoa shukrani kubwa serikalini kwa kutuwezesha wananchi kupata zahanati yetu karibu na sisi wananchi. Nashukuru. Na mama yetu Samia tunamshukuru, kazi iendelee, na mkurugenzi na wengine pia, unaona, pamoja na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunawashukuru nao.
Kwa majina naitwa Hamza Masudi Licheta, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magomeni A. Kumshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kutupatia mapato ya ndani ya shilingi milioni 10. Tumpongeze. Lakini pia Mama Samia baada ya kusikia kilio cha afya, sisi ametupa milioni 50. Tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya Awamu ya Sita kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa jitihada kubwa anazozifanya za kuhakikisha Tanzania bila magonjwa inawezekana. Na inawezekanaje? Ameanza kutembea kata kwa kata kwa ajili ya kutuwezesha kupata vituo vya afya. Sisi kama wananchi wa Mtwara, wananchi wa kata ya Magomeni, kata yetu ya Magomeni kupitia ofisi yetu ya kata chini ya mtendaji wa kata na diwani wa kata, tulihamasishana kwenye kata mzima kuchangia gharama zingine ambazo tunaziweza. Tumeweza kuchanga fedha, tumepata kwa uwezo wa kata yetu, tumeweza kuvuta maji. Tatizo la maji kwenye eneo hili halitakuwepo sababu tumefungua maji. Tumeleta hapa bomba la maji ambalo litatumika kwa kipindi chote cha ujenzi.